Vulture Statues, baby.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba.
Mama mdogo, samahani. Uko nje mbona hamna mtu? Na alafu mama yuko wapi?
Kwanza ninyanyuke. Nika vizuri. Mama yako hata sijui alipoenda. Maana tumegombana gombana hapa. Kwa hiyo sijui hata alipoenda. Nenda kamtafute huko. Yule unataka nini cha udishiwe na njaa inakuuma? Mimi hajanipikia wala kula hajanipa. Unajua kanikera. Nimemchapa sikumbakisha.
Haya sawa. Ngoja nikamtafute maanake nina njaa.
Kamtafute huko. Kamtafute aje akupe kula.
Oh. Aya, ujambo lakini? Ya shilingi ngapi?
Naanza ndio kweli.
Labda ibakia moja tu 700. Ya 700. Aya. Ametuma mama yako eh? Mwambie nazo zimebakia za mwisho hizi umesikia? Kama atakuwa mbovu atarudisha eh? Na chenji nasubiri. Yaani leo nasumbua chenji. Nenda baadaye uchukue. Nasikia mwanangu? Aya.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi? Umeenda shule kweli?
Salama tu. Eh, nimesharudi.
Aha. Ah, vipi uko nyumbani?
Ah, huko nyumbani nimekuta mama mdogo peke yake. Sasa nimekuwa nakuulizia wewe kwamba njaa inaniuma mama.
Umeanza hivyo? Yaani mwanangu tokea nifike asubuhi. Ndio kwanza nina mteja mmoja na nimeuza 700 tu. Kwa hiyo hapa nikugee hela ukatumie, ila utumie 300. Nirudishie chenji yangu.
Sawa mama.
Na ndio kwanza hii nauza, ndio kwanza. Kwa hiyo hapa nataka ukatumia shilingi 300 tu. Maana hii 700 ndio nimeuza nazi. 700 hii ya 300 nitumie, nyingine kurudisha chenji yako, sawa? Urudishie chenji, tumie 300. Haya, shika. Urudishie chenji.
Ah, sawa mama.
Haya.
Ninaenda.
Haya. Karibu.
Peti. Peti. Vipi? Njoo, mbona wasiwasi? Eh? Poa, njoo. Sawa, karibu hapa, njoo. Come on. Peti nini? Nini shida? Ah, usikae hapo. Njoo kae tu hapa. Wewe unapojua kaa unataka kujiumisha bila sababu. Kaa tu hapo. Kaa, unaogopa nini? Mambo.
Poa.
Mbona wasiwasi?
Hamna. Samahani Baraka. Mimi nilikuwa na shida.
Feti, niambie nakusikiliza. Usiwe na wasiwasi.
Leo mimi nimerudi shuleni, nyumbani hajafika. Na nikaelekea kwa mama, mama akanipa 300 tu. Na mimi nina njaa mpaka saa hizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipe 500 nikanunue juisi.
Feti, unawezaje kukaa na njaa wakati mimi nipo? Eh? Na nilishakwambia muda wowote, saa yoyote, ukiwa na njaa wewe nifuate, ukiwa na shida ya pesa wewe nifuate. Nilishakwambia. Sasa shida iko wapi? Eh? Kwanza kuna na mimi kwanza, toa hofu, usiwe na uoga hata kidogo. Nilishakuahidi hapo mwanzo, unapokuwa na tatizo lolote wewe nifuate, uniambie, mimi nipo kwa ajili yako, sawa? Nadhani itatosha. Chukua, chukua Feti, chukua, unaogopa nini?
Yote hii?
Eh.
Sasa mbona nyingi?
Feti, sasa nyingi wapi hiyo? Na sio hiyo, ukihitaji pesa zaidi ya hiyo mimi nitakupa. Mimi nipo kwa ajili yako, sawa?
Bana nisubiri tu.
Hapana, hapana, hapana Feti, hapana. Hiyo nimekupa mimi yote ya kwako. Unaogopa nini? Na sio hiyo, utapohitaji pesa yoyote ya matumizi wewe niambie, muda wowote, saa yoyote, nipo kwa ajili yako, sawa?
Haya, asante.
Ah, usina wasiwasi, nenda kale, maisha mengine yaende. Ila Feti, ila usije ukasahau, yani nilikwambia, sawa?
Kwa heri.
Ah.
Ah, uko safi. Maendeleo ya shule?
Ah, ndio hivyo mdogo mdogo, hapa tunasubiria matokeo.
We, unajitahidi mjukuu wangu. Ah, unaendelea vizuri na masomo?
Masomo safi.
Kweli? Ah, nashukuru.
Bibi, mbona toka nilipofika sijamuona mama wala kina mama mdogo?
Ah, wewe utaona hapa saa hizi. Yule mkubwa akaenda kwa mihangaiko kwake na yule mdogo wanakimbia kimbia kausha damu, sijui walikokwenda kama atafanikiwa au vipi. Maana kutwa dhahama kausha damu aniachia mimi.
Na mjomba
Mjomba wako yuko ndani kalala.
Ngoja nikamsalimie.
Haya, kamsalimie. Naona umemisi mjomba wako. Haya.
Nilikuwa naipenda sana video.
Nzuri.
Hapa kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Huyu mkaka ndo anafurahisha.
Okay. Sasa mambo mengi. Alafu ngoja bwana. Kwa mwenyewe ukikaa hapa unatabasamu, yani unapoteza muda hapo unaangalia ujinga.
Ujinga wapi? Nafundisha hii.
Alafu nikuulize. Kwa ndani.
Nitaenda kesho kutwa maana kesho kuna harakati fulani
Virtue Statues, baby.
naifuatilia.
Karibu. Karibu. Ah, mjomba. Habari bwana mjomba. Kwema. Za masomo. Umeingia muda gani? Ah, jana kulikuwa na usafiri kule. Sasa niambie mjomba.
Ah, sina usemi hapa.
Ah, za huko.
Salama.
Masomo endeleaje?
Safi tu.
Ah, karibu sana. Maana nilikuwa najiuliza huyu anaingia lini?
Asante.
Nilikuwa nasikilizia asubiria subiria kimya, sema matokeo yake leo umeingia.
Jana usafiri ulikuwepo, meli ilitoka jana.
Ah. Ngoja bwana, nilikuwa najiuliza mmeja toka jana au toka leo? Mimi nilijua inatoka leo ujue.
Ah, imetoka jana. Leo nageuza inaenda wapi? Ya Misati.
Sawa sawa. Kwanza vipi kwa tutegemee?
Ah, uhakika.
Maana sote tumetoa hela zetu alafu hakula hamna kitu.
Ah, mjomba uhakika kwa kweli.
Kwa uhakika tuandae mazingira kwenda kidato cha mbele, sio?
Uhakika.
Basi.
Yaani hapa form 3 naikamata safi.
Au sio? Sasa mjomba, ulipofika sawa.
Kwanza mimi nashukuru. Maana kuna mambo kidogo nataka tuyajenge. Maana bana kuhusu huko shuleni kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe nenda kapumzike. Mama yako kwanza umeona naye?
Ah, mama hayupo.
Hayupo. Sasa wewe nenda kwanza ukapumzike, alafu baadaye tutaongea vizuri. Sawa sawa?
Sawa.
Ah, mjomba. Karibu sana mjomba.
Sawa.
Ah. Kweli mjomba, ni leo nakuja vizuri, hata ni vizuri sana. Maana kama kuna weledi mjomba. Bwana. Yangu.
Nani alikuwa anagonga nje?
Ah, si yule mpo wangu yule.
Yupi?
Ah, yule mtoto wa dada yangu ali ngumu yule. Alienda boarding kusoma.
Ah, Jamadi.
Yes, of course. Ah.
Ah. Kwa hiyo amesharudi?
Eh, karudi maana ndio alipomaliza masomo. Kwa hiyo karudi, tutakuwa naye hapa nyumbani. Eh, kwa hivyo wote tutakuwa pamoja. Sasa sikiliza, hapo jiandae kwa sababu usafi wako.
Ah, we hapana. Dada zako? Aka.
Sasa sawa, sawa.
Bwana angali zangu nyingi mtandaoni tu aka.
Sasa unavolala hapo muda wote kwa haya, unatengeneza picha gani?
Mume wangu dada zako wanagubu. Ukiwasaidia kama hujasaidia. Yaani nifanya msaada una kama hujafanya chochote. Kwanza nikae zangu ndani tu akamita siwawezi.
Hata kama mke wangu, wewe mimi nakuomba sawa, jivute tu kidogo, hata kama wewe ni wewe uwasaidie, lakini hata kama wakakuongelea wakafanyaje wasikushukuru, lakini unachotaka mimi tu wewe uonekane mchango wako umeonekana, kuliko unavyokaa ndani ndio maneno yazidi zaidi.
Sawa, na uko nje kuna kazi gani?
Sasa unauliza mimi wakati ndo mtakiki, wewe ndo unajua kama kuna kufagia, kuna kupika, kuna kufanyaje, kila kitu.
Naenda, lakini kama kuna kisamvu kila siku mimi sikitaki. Kwa hiyo
Nenda.
Hapa bwana
Yaani hapa natwanga kisamvu hiki, nikitoa unaweka cha kwako unatwanga.
Lakini si unajua kama mimi sijui kazi, siwezi kazi yoyote.
Utaweza. Wewe kila siku yaani wewe
Umekuwa mkorofi jamani, umekuwa mkorofi kwa nini? Mimi sijui kutwanga. Mbona unielewi?
kwa kupika uwezi, kutwanga uwezi. Kila kitu fanyiwe. Umekuwa nani?
Kazi hii ndo naweza kuchukua.
Shoga yangu, pika uji wako uonyeshe mwanao tuondoke.
Twanga iko na iko utatwanga.
Twanga iko na iko utatwanga. Jambalika lako hilo limeshafika. Sasa mwambie akusaidie kutwanga.
Sijui kutwanga.
Jambalika lako hilo limekuja kukusaidia kutwanga.
Wewe. Wewe angalia, umesikia ndaja kuzibua.
Emjaribu.
Wifi. Twanga usisikilize chochote, achana naye.
Mnagubu kama nini? Mnagubu nyumba hii, mnagubu, mnaongea.
Wifi. Wifi, usimjibu, endelea na kazi.
Msikilize huyu nyie. Eti namtafuta, alivyoona suruali tu kazifuata nini? Ukajua wote nini wanaume.
Hivi unaongea sana wewe. Maisha yenyewe hamna, kila siku visamvu, kila siku visamvu, na mdomo umebariki.
Wanaume. Twanga. Hakuna mdomo wewe. Una mdomo wewe.
Hivi. Jamani.
Wewe tena naye nini?
Familia ya mzee Malewa.
Yaani nyumba
Oh, familia ya mzee Malewa. Familia ya mzee Malewa. Oh, familia ya mzee Malewa.
usinichanganye kwanza.
Baby.
Maisha hamna wewe.
Wewe uje
Nendeni upange hapa.